Kwenye wiki ya matukio Crown Media tuko na Bob Junior.
Yeah, mambo safi kabisa.
Inakuwaje? Kama kawa.
Alhamdulillah.
Upo na timu yako.
Yes, kama kawaida.
So far umekuja kuangalia kile ambacho Alikiba amekifanya.
Ndio.
Unajisikiaje kwanza kuwa hapa, lakini pia kile ambacho Kiba anakifanya unazungumziaje?
Nazungumzia ni jambo zuri, ni hatua nzuri. Nimepokea mwaliko, nimekuja kwa ndugu yangu. Unajua Alikiba ni ndugu yangu kwa miaka mingi sana. Muda mrefu. Kanielekeza vitu vingi sana kwenye Bongo Flava. Mimi zamani nilikuwa rapper kama ushanifuatilia. So nimekuwa mwimbaji kwa sababu ya Alikiba pia, na ametoka kwenye studio ya babangu mzazi G Record, so ni kakaangu kwa muda mrefu. Kwa akiniita muda wote niko.
Kama familia.
Yes.
Sawa, kumekuwa na mwamko kwa wasanii kufungua vituo kama hivi. Wewe pia ni msanii, ina maana gani hasa kwenye tasnia kwa ujumla kuona wasanii mnawekeza kwenye media?
Kwanza kukua kwa media na pili uwekezaji kwa wasanii. Kukua kwa media na uwekezaji kwa wasanii. Kwa sababu hichi kitu sio kidogo unachokiona hapa. Sio kila msanii anaweza kufungua radio akafungua TV. Ni hatua kubwa. Kwa hiyo Mungu ambariki na tuko ndugu zake tunamsupport.
Au sio?
Yes.
Sawa, kwa upande wako kwenye kazi ni muda kidogo.
Okay.
Tunaona kuna ukimya fulani hivi na huu ni mwezi wa saba.
Ndio. Wa saba, yes.
Tumeshagawa mwaka, mipango ikoje so far?
Mipango iko vizuri na nimeandaa nyimbo za kutosha na timu yangu kama unavyoiona hii. Muda wote panapo majaliwa tasikia kazi nyingi za kutosha.
Sawa.
Yes.
Una sura mbili, tukiacha muziki lakini pia ni producer. Ama piano ya Baba Levo uliigonga ikawa noma sana.
Yes. Yes.
Kwa upande huo pengine tutegemee lini kutengeneza hit kwa wasanii ambao so far wanafanya poa kwa sasa?
Zipo nyimbo za watu ambazo nimetengeneza nyingi. Kuna kipindi kidogo nilikuwa speed speed na mambo mengine kwa sijatulia Dar es Salaam, safiri safiri kidogo. Lakini kuna kazi za wasanii nyingi na karibia kuwakabidhi na mimi pia nakaribia kutoa kazi zangu.
Au sio?
Yes.
Safi. Kama kaka, katikati hapa tuliona baadhi ya waandaaji wa muziki, kila mtu akijipa kilemba cha ufalme, S2KIZZY akisema mimi ni bora, akitoa fakti zake, lakini pia ABBAH akatoa challenge pia kwa kujiona bora vile vile. Wewe unaichukuaje hii na ile ulikuwa unaizungumziaje?
Mimi sina cha kuzungumzia, kila producer, kila msanii ana ubora wake. Kila mtu ana manufaa ya kazi yake ambayo kaifanya, na kila mtu kafanya vitu vingi katika muziki. Kila mtu atajiita king. Mimi mwenyewe naweza nikajiita king kwa sababu nimefanya vitu vingi, lakini siwezi kuingilia mlolongo mwingi, lakini kila producer ana ubora wake, kila msanii ana ubora wake. Kwa hiyo mimi wote nawapa vyeo, wanafanya vizuri sana, yeah.
Get in the know, come on and get with us. We've got